Mtazamaji, nafikiri tumeweza kuyazungumza mengi na sasa hivi tuweze kumalizia, lakini nitabaki mtu kama dakika yake moja, lakini kuna swali nimeuliza. Anaweza fanya nini naibu wa rais, ama ni afuate?
Unajua, moto ukizidi kwenye kichaka kikavu, hata kobe huasi mwendo wake wa kujikokota na kujaribu kujiokoa. Kwa hiyo kujiokoa kwa Mheshimiwa na Rigathi Gachagua, aidha aamue kujiuzulu ili kwamba siku zake za usoni kisiasa ziweze kuwa kwamba amezichunga, ama asubiri kupitia.
Lakini kujiuzulu ni kama kukiri kwamba ameyafanya yale, naye
Sio kukiri tu, lakini unajua kuna athari pia za kupitia mkondo huu wote.
ana jina la kulinda, ana heshima ya kuweka.
Ndio kuna jina kadhalika, lakini bado baada hata aking'atuliwa na seneti na pengine mahakama pia iweze kubaliana na seneti, haya madai bado huenda yakachunguzwa na hatua zikachukuliwa za kisheria. Kwa hivyo akashtakiwa kwa masuala haya yote.
Naam.
Kwa hivyo akitaka kujiokoa, pengine kama ana maradhi mengine ili kwamba aweze kuponywa na daktari, lakini kama ni kuponywa kisiasa na seneti, sidhani kama kuna huo uwezo.
Ni kujinga peke yake.
Na iwapo pale ambapo imefikia, sidhani kwamba Rigathi Gachagua ana uwezo wa kuponea. Wacha seneti ifanye majukumu yake, lakini ukiangalia jinsi masuala haya yote 11 yatashughulikiwa, huenda lazima seneti huenda ikamfurusha.
Naam. Naam. Kwako, kwa uongozi wa madarakani kama vijana, mnawaambiaje Rais William Samoei Ruto na serikali yake kwa sekunde kadhaa tukimalizia?
Ni kwamba ikiwa watamng'atua naibu wa rais kwa madai kwamba yeye ni mkabila, basi sisi kama vijana tutafurahi. Kama naibu wa rais ambaye atachaguliwa hatakuwa mtu wa mlima, atakuwa mtu wa Turkana, mtu wa Mombasa, lakini asikuwe mtu wa mlima. Ikiwa hayo ndio madai makubwa. Kando na hayo, ni vyema kama taifa baada ya naibu rais kutolewa kwa mamlaka, tuone pia viongozi wengine pia wakiwekwa pia katika wembe ule ule, kama ni fisadi enda nyumbani hivyo hivyo, ikiwa kweli ni haki. Kando na hayo pia mambo ya vyama vingi kukua based on tribal, maana tuko hapa kwa sababu ya ukabila.
Naam.
Maana kuna chama sijui cha Wakikuyu, chama wa Duruma, chama wa nani. Kwa hivyo kuanzia leo
Hamna chama kama hicho.
Naam.
tuko tuna vyama tu vikubwa tu ambavyo ni vya based on ideologies. Kama chama cha ODM, hicho si chama cha kikabila, hicho ni chama cha taifa zima. UDA same thing. Kwa hivyo hivi vyama vya tribe tribe vyote ving'olewe, tukue tu na vyama tu,
Tusitengeze vyama kwa misingi ya kikabila.
Nimkosoe,
Naam.
tukue tu na vyama tu.
Kama gani?
katiba ya Kenya inazuia kusajili chama
Katiba ya Kenya ina
Ndio.
chochote kwa misingi ya miaka ama category ya age ama kabila ama eneo.
Lakini
Kwa hivyo imezuia. Kwa hivyo hakuna chama ambacho ni cha kikabila.
any discrimination.
tunaweza weka misingi ama tuweke misingi kwamba chama hakiwezi kukua registered kama kina numbers ama a threshold among these counties, kama haipiti hiyo threshold.
Lakini mienendo ya wanachama, nafikiri unazungumzia mienendo ya wanachama.
Iko 25 counties.
Lakini kuna baadhi ya vyama ambavyo hivyo tu ni vya tu tribe fulani, tribe.
Kama gani? Kama
Ni
Tuseme,
chama
vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi.
unajua kile ambacho najua na sheria ni kuwa kuna vyama ambavyo vimekita mizizi katika eneo fulani.
Saini
stronghold. I mean,
Sasa kinaonekana kama cha kikabila, lakini kwa
viko ni si.
Kweli kabisa.
sababu wafuasi wake
Kwa hivyo vyote vibanduliwe, pabaki tu vyama viwili, ODM hivyo, kama South Africa, America hivyo. Hivi vyama vingi ndio vinaleta hii shida yote hii.
Safi sana. Kwanza Orosha amesema kuna mambo mawili nitaka kumalizia. Amesema kama tunamuondoa kwa misingi ya kikabila tusende mlima.
ndio.
Nataka umalizie kwa sekunde kadhaa.
Sehemu ya mlima ni sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sasa umeanza ile inaita kwa kimombo discrimination. Na uwezi sasa watenga kwa sababu wametoka mlima. Kwa hivyo tuongee kuhusu nchi ya Kenya.
Mimi wala sijawatenga.
Anaweza toka pahali popote nchini Kenya.
Ni popote.
Sawa sawa, lakini si kusema asitoke kwa mlima.
Na akitoka hapo pia sawa.
Anaweza akitoka kwa mlima inshallah.
Mimi nasema ikiwa nimesema kama hayo ndio madai, mimi nitafurahi kwanza wakichukua mtu wa mlima nitafurahi,
Haya.
Haya.
lakini isikuwe based on those lines.
Sasa naona sisi kama Wakenya pia lazima tujue
Tumalizie kwa sekunde kadhaa. Nakupa tumalizie.
tulijipea katiba ambayo ndio msingi wa nchi yetu.
Naam.
Sasa kusema vyama vyetu ni vya kikabila, tunazuiliwa kwanza kuwa na vyama vya kikabila. So niseme kwamba mchakato huu sasa unaelekea kwa ni nani atakaye mrithi naibu wa rais.
Asante.
Na nafikiri ili bunge la Senate amalizana na hili swala, na kutoka wiki ijayo tutakuwa tunaongea kuhusu naibu wa rais.
Na asante sana. Shukran sana Paul Mugambi. Kuna kauli amesema atoke mahali popote, kama itafika hapo awapi ajue ana jukumu la kujumikia taifa endapo itatufikia pale. Mahali pengine tuachie seneti iendelee na mchakato. Unaitwa Rashid Abdalla, asanteni kwa kuja. Tuelekea katika mashindano mengine kule maeneo ya Bonde la Ufa.